Mtazamaji wa Reli TV, takriban siku 10 za elimu ya usalama wa reli ndio zimehitimishwa. Wananchi wamepewa elimu hususan kupita sehemu mahususi za wenda kwa miguu, wasijichukulie sheria mkononi kukata wavu na kupita sehemu ambazo hazijawekwa sahihi. Wananchi Moro mpaka Dar wamepewa elimu ya sheria ambazo zinalinda miundombinu ya reli na adhabu ambazo watazipata wale waharibifu wa miundombinu ya reli. Wameshauriwa wapite njia maalum za wenda kwa miguu. Fuatana nami nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Mbonde, mimi ni Othman Idi, ili usikie mengi ambayo wameambiwa kuanzia Dar mpaka Moro.
Usalama unaanza na wewe. Usalama unaanza na wewe. Haya, asanteni sana.
Elimu ya usalama wa reli ni endelevu, lakini elimu hii ni mahususi kwa ajili ya usalama wa uzio uliopo kando kando ya reli ya SGR.
Leo tumehitimisha kampeni yetu hii ya siku 11 ya kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na ujenzi wa uzio kwenye mradi wa SGR, kampeni iliyoanzia mkoani Morogoro mpaka Dar es Salaam, ikiwa na lengo la kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na fensi, uzio uliojengwa pembezoni mwa mradi wa SGR. Na tuliamua kufanya kampeni hii kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zilijitokeza, kwa sababu tuligundua kwenye baadhi ya maeneo wananchi walikuwa wanatoboa zile fensi. Wanatoboa fensi kwa ajili ya kuvuka, wanatoboa fensi kwa ajili ya kufanya matukio ya uhalifu, wanatoboa fensi nyingine wanatupa takataka. Kwa hiyo kama shirika tukakaa tukaona kwamba kuna haja ya kurudi kwa jamii kuwaelewesha ni kwa nini mradi huu umewekewa fensi. Cha kwanza, mradi umewekewa fensi kwa ajili ya sababu za kiusalama, kulinda raia na mizigo, lakini kulinda miundombinu ya reli pamoja na abiria watakaosafiri na reli, kwa sababu tunajua reli yetu itakuwa na spidi sana na athari za treni ni kubwa endapo kutakuwa kuna aina ya kitu chochote ambacho hakihusiani na miundombinu ya reli kama takataka zinazoweza kusababisha ajali. Tunashukuru kwa ushirikiano ambao tumeupata kutoka kwa viongozi kuanzia ngazi za juu mpaka ngazi za vijiji na wananchi wote ambao wamejitokeza kusikiliza elimu hii, tukiamini kwamba itaenda kwenda kusaidia jamii yetu. Na tunaomba wale wote ambao walipata nafasi ya kuhudhuria, waliopata nafasi ya kuangalia kupitia vyombo vya habari, kusoma kwenye magazeti, radio na television, wakawe mabalozi katika maeneo yao kwa wale wote ambao hawakufanikiwa kufika kupata elimu hii.
Tuitunze reli inayojengwa kwa kodi zetu. Je, ni sheria zipi ambazo zinalinda reli au wale waharibifu wa miundombinu ya reli wanaadhibiwa kwa kiwango kipi?
Miundombinu ya reli imeundwa na sheria tofauti tofauti, lakini sheria ya kwanza ni sheria ya reli, Tanzania Railway Act, sheria namba 10 ya mwaka 2017. Hii ni sheria mama ambayo inatunza miundombinu ya reli. Lakini tuna sheria ya kanuni ya adhabu kwa maana ya Penal Code. Sheria hii inatoa adhabu tofauti tofauti kulingana na makosa ambayo watu wanayatenda. Lakini tuna sheria za mazingira ambazo zinataka wananchi ama watu kulinda miundombinu ya reli wasichafue maeneo ya reli. Lakini tuna sheria ya uhujumu uchumi, sheria namba 200 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Sasa hizi sheria kuna mambo kadhaa ambayo inakataza. Kwanza, inakataza wizi wa miundombinu ya reli. Pili, inakataza uharibifu wa miundombinu ya reli. Sio tu hayo, sheria hizi zinakataza trespass kwa maana ya uvamiaji wa maeneo ya reli. Lakini pia inakataza kuchafua mazingira ya reli. Kwa hiyo tukianza na wizi, kwa kifupi, hizi sheria zinakataza wizi wa namna yoyote ile wa miundombinu ya reli. Na tunaposema miundombinu ya reli, ndugu zangu wanatungi, hatuzungumzii tu mataluma, hatuzungumzii tu zile nyaya, ila tunazungumzia na fensi unazoziona na mageti unayoyaona, lakini mpaka nondo na misumari unayoiona ni sehemu ya miundombinu ya reli. Si hayo tu, lakini mpaka zile kokoto unazoziona ni sehemu ya miundombinu ya reli, kwa maana kwamba zile kokoto zina kazi yake katika barabara ya reli. Treni inabeba watu wengi sana na inabeba mizigo mizito sana. Kwa hiyo sheria zimetoa adhabu kali kwa sababu treni haiwezi, tunasema haiwezi kujitetea, kwa maana kwamba ina barabara yake, haiwezi kukunja kona, haiwezi kwenda kushoto wala kulia, wala haiwezi kufunga breki ya haraka. Kwa hiyo sheria kali zimetungwa ili kuzuia sasa watu wasiibe. Sheria hizi pia zimekataza kuhatarisha usalama. Sasa kuhatarisha usalama ni neno pana sana ambalo linahusisha wizi ndani yake, uharibifu.
Kwa sababu unapochomoa misumari, unapoondoa kokoto, manake umehatarisha usalama wa reli. Sasa unapohatarisha usalama, manake treni ikipita aidha itaacha njia au itapinduka, watu watafariki au wataumia. Kwa hiyo maana yake ni kama umesababisha vifo. Kwa hiyo kama tunavyojua, mtu akisababisha kifo adhabu yake ni kali sana, ni kifungo cha maisha.
Hizi ni sheria kali. Polisi reli nao wamepigilia msumari kwa wale wanaohujumu miundombinu ya reli.
Jeshi la Polisi Tanzania limeshusha huduma ya polisi mpaka kwenye kata. Tuna askari kata wetu huku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Pangawe wanaendelea kuwa salama. Tuwape ushirikiano wa kutosha. Miundombinu yote ya serikali, hasa hii mradi wa SGR uendelee kuwa salama. Operation zitaanza hivi karibuni. Treni itakuwa inakimbia mwendo mkali kweli kweli. Usivuke mahali ambapo hapajaruhusiwa, ni hatari. Usalama huu mradi lazima nyie wananchi mtusaidie sisi serikali. Hatuwezi kukaa sisi kuanzia toka Dar es Salaam tumeshikana mikono mnene mpaka Mwanza. Hatuwezi. Lazima tuwashirikishe wananchi ambao ni ninyi. Kwa hiyo tumetoka huko maofisini kuja kuzungumza nanyi, kuwafikishia hii message. Mtupe support ya hali ya juu sana. Sana sana.
Kama ulivyosikia, treni haigongi, inagongwa kwa sababu haiwezi kujitetea. Kwa hili wananchi wameelewa somo.
Nimefurahi sana kupata elimu hii ambayo imekuja leo ya TRC. Na bahati nzuri ni kwamba mimi ni mlezi wa familia wananchi wanaoishi kijiji hiki, kwa sababu ni mwenyekiti wa baraza la wazee kijiji hiki. Ukweli elimu hii hapa inahitajika tuizingatie sana kwa kupunguza maafa na kutafuta maendeleo ambayo yanaweza kutusaidia sisi wenyewe na vizazi vyetu vyote. Kwa kweli elimu hii kama tunaipata, tunawapa na wenzetu, ukweli tunaweza tukafaidika sana, kwa sababu kila kitu kina changamoto chake hapo mwanzoni, lakini ile changamoto inatolewa kutokana na elimu, na elimu yenyewe ndio hii sasa hivi hapa tunayoipata. Kwa hiyo kama tunaishikilia elimu hii, basi huwa mbele huko hakuna kitu ambacho kitakachoweza kumsumbua mwananchi wa aina yoyote ile pale.
Ushauri ambao tumeshauriwa au elimu tuliyopewa, naamini kwamba ni elimu nzuri na tutafanyia kazi. Na mimi nitawashauri wafugaji wenzangu kwamba tuombe kuilinda hiyo elimu ambayo tumepewa. Ni elimu nzuri kwa sababu ni kwa ajili ya afya zetu na mifugo yetu vile vile.
Uzio wa reli ya SGR ni kwa usalama wetu, mali zetu, mifugo yetu na miundombinu ya reli. Elimu imetolewa kuanzia Morogoro, mtaa kwa mtaa, tumekuja mkoa wa Pwani kijiji kwa kijiji, na hatimaye tukafika Dar es Salaam. Tumepita maeneo yote yaliyo kando kando mwa reli. Elimu imetolewa umuhimu wa kulinda miundombinu ya reli, hususan uzio. Wale ambao wanatoboa uzio kujirahisishia safari ya kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, wameambiwa athari ni kubwa, kwa sababu wakati wowote treni yetu ya mwendo kasi ya SGR, treni ya mwendo wa kilomita 160 kwa saa, itaanza usafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Hivyo ni hatari kupita njia ambazo sio sahihi kwa wenda kwa miguu, wachukue tahadhari. Sina la ziada. Takriban siku 10 za ziara ndo zinahitimishwa hapa Pugu Mnadani jijini Dar es Salaam. Mimi sina la ziada, niko na mpiga picha wangu Hassan Mbonde. Hadi wakati mwingine, kwaherini.